Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wananchi limefanikiwa kukamata bunduki zake 17 zilizoporwa kwenye vituo vya polisi na imeandaa mpango wa utayari kwa askari wake pindi uvamizi unapotokea. Kurunge Mungi ana taarifa kamili.
Haya yamebainishwa bungeni mjini Dodoma na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Bwana Pereira Silima wakati alipokuwa akijibu maswali ya mbunge wa viti maalum Chadema Bibi Christowaja Mtinda.
Aidha, Jeshi la Polisi limeimarisha ulinzi wa vituo kwa kuhimiza mafunzo ya utayari kwa askari wake wanapokuwa kazini ili kujihami dhidi ya watu wabaya. B. Jeshi la Polisi, Mheshimiwa Spika, kwa kushirikiana na wananchi limefanikiwa kukamata na kuokoa jumla ya bunduki 17, narudia 17, zilizohusika au kuporwa katika matukio ya kuvamia vituo vya polisi hapa nchini.
Aidha, serikali imebainisha kuwa hukumu zinazotolewa kwa washtakiwa wa dawa za kulevya nchini zinazingatia matakwa ya sheria pamoja na kesi hizo kuchukua muda mrefu ili haki iweze kutendeka. Kauli hiyo imetolewa bungeni na Naibu Waziri wa Katiba na Sheria Bibi Ummy Mwalimu wakati alipokuwa akijibu swali la mbunge wa viti maalum CUF Bibi Rukia Kasim Ahmed.
Kifungu cha 327 cha Sheria ya Mwenendo wa Makosa ya Jinai sura ya 20 ya Sheria za Tanzania kinatamka kwamba mtuhumiwa ataanza kutumikia kifungu chake siku hukumu ilipotolewa. Hata hivyo, mahakama katika kutoa adhabu imekuwa ikizingatia mambo mbalimbali ikiwemo muda ambao mshtakiwa amekaa rumande, ni mkosaji wa mara ya ngapi, mazingira ya kosa na ushirikiano aliyoutoa mshtakiwa kwa mahakama katika kufikia uamuzi.
Mapema kabla ya kuanza kwa kikao hicho, Spika wa Bunge Bibi Anne Makinda alitoa taarifa kuhusiana na kifo cha mbunge wa Mbinga Magharibi marehemu John Komba.
Kwa sababu hiyo, waheshimiwa wabunge, naombeni msimame tuweze kuomboleza kwa muda wa dakika moja.
Mimi ni Faraja Kiongole, Dar es Salaam.